Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Vanessa Mdee. Kuna video hapa ambayo ameweza kupost akiwa anaimba wimbo wa gospel na watu wengi wanadai wamemisi Vanessa arudi kwenye muziki. Kuna kipindi ambapo Vanessa aliweza kupromise mashabiki zake kwamba atarudi kwenye muziki, atarudi kwenye industry, lakini mpaka leo bado hajafanya maamuzi. Alisema kwamba yupo anafikiria kurudi kwenye muziki, na hapa tu alikuja kuandika kwamba pale baada ya kujitazama kwenye kioo na mambo sio lovely, akaweka emoji za kucheka.
Hakuangalia elimu zetu, hakuangalia mionekano yetu, aliangalia mioyo yetu, kwake tukapata kibali. Hakuangalia elimu zetu, hakuangalia mionekano yetu, aliangalia mioyo yetu, kwake tukapata kibali.
Huyu akaja sasa kwamba wangapi wamemisi Vanessa dada yetu arudi kwenye muziki. Wangapi wamemisi arudi kwenye muziki. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba atulie tu, alee familia yake, hiyo inatosha. Huyu akaja akasema sasa mtu kashapata maisha, ajichoshe ko nyie kuweza, hebu mwacheni bwana. Kwamba bwana Vanessa kashapata maisha, kashajipata, hakuna haja ya kujichosha koo, kwa sababu anapata anachokitaka kwa wakati. Kwa hivyo hakuna haja ya kujichosha koo. Au akaja akasema kwamba hiki kipaji kilikuwa namba moja na asingepatikana wa kumfikia Vanessa, alikuwa anajua sana ise. Of course, kwa wasanii wa hapa Bongo wa kike, kiukweli Vanessa alikuwa ameshapiga hatua. Ni moja kati ya wadada ambao pia mziki wao haukuwa tu Tanzania Tanzania kibongo bongo, bali pia alikuwa ameshapiga hatua kimataifa. Mastaa, wasanii wengi wa nje ya Tanzania, Vanessa tayari alikuwa ameshafanya nao kazi. Manake angelikuwa mpaka leo bado yupo kwenye game, angelikuwa mbali zaidi. Naona bwana, angelikuwa mbali zaidi. So hapa anasema kwa Vanessa Mdee, light kama angelikuwepo kwenye muziki basi angelikuwa ni namba moja Tanzania kwa wanawake wote wanaofanya muziki. Au yakaja akasema kwamba tutafute producer. Au yakaja akasema kwamba huyu ni nani? Huyu akaja akasema Kibonge na Ngai, kwa sababu kwamba nafikiri muda wake ushaisha, alafu mpaka nao kwamba halafu mpaka nao angekuwepo angelikuwa ashachuja. Huyu alianza na wakina Yemi Alade, Tiwa Savage, Victoria Kimani, lakini wote hapo ni manguli waimbaji wazuri, lakini nao kuna Ayra Starr tena Tema ndo nani? Ndo Tems au? Anasema kwamba ni wa moto kweli kweli. So mimi naona kwa nao muda kushika huku kwamba kwa nao muda kushika huku sio rahisi, kozi mziki umechenji. Kuna wakina Zuchu ni wa moto kweli kweli, yani anabadilika na analeta kitu kinapendwa. So bora aliacha kozi mpaka right now asinge maintain sanaa. I do know mziki wa Tanzania. Anasema kwamba kwa watoto wa kike huwa awa maintain kwa game ni ngumu mno, hata awe vipi, yani kama nao Zuchu anaondoka na kijiji sana. So huyu hapa ameandika kuna vitu vingine tulikuwa hatuvielewi ameandika nini, lakini tumemwelewa. Anasema muziki unabadilika. Muziki unabadilika.
Kwamba Vanessa alianzaga na kina Yemi Alade, kina Tiwa Savage, lakini sasa hivi wapo wengine kina Ayra Starr, kina Tems. Anasema hao ni wa moto kweli kweli, na kama kibongobongo kina Zuchu ni wa moto kweli kweli. Kwa hivyo anasema mziki unabadilika. Kila ambacho alikuwa anakifanya awali huenda sasa hivi kisingelikuwa na soko kivile. Lakini pia Vanessa alikuwa ni mtu fulani wa kubadilika sana. Ukiangalia miziki yake aliyokuwa anaitoa, yani mpaka sasa hivi bado ni miziki fulani hivi ambayo ni ya kisasa. Si mtu ambaye alikuwa anatoa wimbo ambao ukiusikiliza unajua wimbo umepitwa na wakati. Lakini Vanessa ukisikiliza nyimbo zake ni za kisasa, yani nyimbo fulani ambazo alizitoa kitambo lakini ni za kisasa kisasa. Ni kama ambavyo ilivyo kwa Kanumba. Movie zake ni za kitambo lakini ukiziangalia utazania alikuwa na shoot kwa kujua kesho yake. Kwa maana yake yani ukiziangalia zile movie ni za kisasa kisasa licha kwamba alizishoot kitambo. Huyu akaja akasema jamani jamani, kwa sasa kwamba Vanessa tumemisi sana kwenye muziki.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.